Tuangazie taarifa yenye kufungamana na usalama ambapo waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki ameagiza kutekelezwa kwa operesheni ya usalama kwenye mpaka wa kaunti ya Meru na Isiolo kufuatia msururu wa mashambulizi ya majambazi.
Wakati wa ziara yake katika eneo hilo, waziri pia aliagiza kupelekwa kwa maafisa wa kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo katika sehemu hiyo kukomesha visa vya wizi wa mifugo ambavyo vimeongezeka katika sehemu hiyo.
Kwenye tukio la hivi majuzi kwenye mpaka wa kaunti za Meru na Isiolo, mwakilishi wadi wa Antubwete Kiongo George Kaliunga aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa kwenye operesheni ya kurejesha mifugo walioibiwa na washukiwa wa ujangili katika eneo la Kinanduba. Waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki alizuru eneo hilo siku ya Jumanne na kuwahutubia wakazi katika soko la Antubwete Kiongo, ambapo alisema uchunguzi unaendelea kubaini iwapo George aliuawa na majangili kama inavyodaiwa.
Hatuwezi kuwa tuko na vikosi vyetu vya usalama na wananchi wanaumia. That camp must be set up immediately. Na waanze leo.
Aidha, alitangaza eneo lote la Meru Kaskazini kuwa eneo la operesheni ya kiusalama, akiongeza kuwa zaidi ya polisi 200 wa akiba watapelekwa katika eneo hilo. Pia ametoa onyo kali hususan kwa migogoro ya kukabiliana na ujambazi kote nchini.
Sijui nani ameua mwenzake, sijui jirani ameenda kwa shamba ya mwingine. Hiyo ni kazi ya upuzi. I cannot allow that. Lazima tuweke amani na tujue sisi ni ndugu, sisi ni majirani na hakuna mtu ataenda popote. Sisi zote tuko hapa, sisi ni jamii moja.
Aidha, ametoa onyo kali kuhusiana na migogoro ya kikabila na ujambazi kote nchini. Zainab Said, Darubini.